Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kufahamisha, jina langu nafahamika Sheikh Mbwana Mtaimbo Kisra. Leo nina machache ujumbe ambao nimekusudia kuutoa kwa siku ya leo. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, niwafahamishe biashara kati yenu na Mwenyezi Mungu, biashara ambayo itawaondolea mazito siku hiyo ya Kiyama. Haya aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiulizwa yeye ndio tumeulizwa sisi, na bila shaka Mtume alitaraji kuambiwa ni biashara gani ili atufahamishe. Akafahamisha kwamba biashara yenyewe tuminuna billahi wa rasulihi, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Haya maneno waliambiwa Waislamu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuminuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na kupigana katika njia za Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Hapa pamefahamishwa aliye nacho kama ni tajiri, na hata yule maskini pia kichache alicho nacho pia kinaweza kikamtia katika mahali pazuri. Kubwa ni kujitolea sadaka kwa mwenye uwezo wa kutoa sadaka. Sadaka ziko nyingi, kuna sadaka za kujenga msikiti, kujenga visima, kufanya mambo ya kheri ambayo jamii itanufaika kwa mambo yake. Mwenyezi Mungu anatoa riziki kwa waja wake, riziki kubwa kubwa tu. Leo tunao watu wengi ambao Mwenyezi Mungu kawapa uwezo wa kuwa na mali, lakini mali itakuwa na msaada gani kwako kama mali ile hukuitumia kwa jambo la leo na kwa jambo la kesho, siku ya Kiyama? Leo usiache mali yako kutumia kutengeneza mahali pazuri pa kulala, chakula kizuri cha kula, nguo nzuri za kuwavisha familia yako, madamu mali unayofanya. Lakini Allah Allah, usisahau kujiandaa na jambo la kesho, kwa sababu haya mambo yanapita. Kuna siku inshallah utaondoka duniani. Ukiondoka duniani, uwe na akiba yako ya mema unayofanya, kuwafanyia watu, kutoa sadaka, kujenga msikiti, kuchimba visima, mambo mazuri mazuri umeyafanya kwa waja na kwa jamii zako. Hii ndio ujumbe wangu wa leo niliyokusudia kuwapa ndugu zangu, tukumbushane kwa yale ambayo yameletwa ndani ya Qur'an tukufu na Mwenyezi Mungu, ili tufahamu sisi na tujiandae namna gani ya kuweza na hayo tukiamudu. Alhamdulillah, Mungu atuwezeshe na tutajitahidi kufanya hayo ili tukapate wepesi. Siku ya Kiyama ni nzito sana, kuna mambo mengi ya mitihani, lakini kwa mtu aliyokushazoea kutoa sadaka zake akaweka mambo mazuri kwa watu, atakuwa na wepesi sana siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Kwa ujumbe huu mchache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.